Nimekusanya ujumla wa moyo wake Cassian, ujumla. Nikaona ni wale wanaotendea haki, ni wale wanaotendea haki nafasi wanaopewa na Mungu. Kwa sababu I say Cassian anapambana. Watazame wasitazame, lakini kwa siku kurusha klipu 5, 5, 4 zenye kutumia nguvu tofauti na mifano tofauti. Unaona ye kwake ni kawaida 3, 4, mapema kabisa asubuhi unakuta kaisharusha, saa 6 amesharusha, saa 9, yani anarusha na arusha. Sasa chochote umekuta popote umekata hapo umerusha. Ama anakifanyia kazi, yani unakuta vimewekwa wekwa vitu vimewekwa mpaka ameenda amechukua cha mbele kule kakikata kileta nyuma, kachukua na kingine kaweka hapa, kachukua vya watu wengine kaweka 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 kaweka, mpaka baadaye watu wanafahamu kwamba huyo.
Ninapeleka ujumbe kwa wapendwa, nisidaiwe siku ya vinara, nisidaiwe siku ya mwisho vinara,
Sasa kwanza huko hata ionyeshi sasa, kwa sababu hawa kina Mwanguti hawa wakati mwingine tuwe tunawafanyisha ibada.
Diamond na Zuchu na waku
Wewe ruhusu. Ruhusu tu akina Mwandeko hawa. Wao wanajua
nazituma salamu zangu kwa wapendwa, nazituma salamu zangu
tena play yote tu kwa sababu ni dakika 7.
vinara wanisidaiwe kupitia wimbo.
Tuisikilize tu.
Ninapeleka ujumbe kwa wapendwa, nisidaiwe siku ya mwisho vinara, nisidaiwe siku ya mwisho vinara, Diamond na Zuchu na wakumbusha, Diamond na Zuchu na wakumbusha, kumbuka Sodoma na Gomora wote walikwisha. Kumbuka Sodoma na Gomora walichoma moto kwa kukataa kutubu, wakafata ya dunia,
Acha tu inaonekana.
wakaisifia dunia. Harmonize na wafuasi wako na wakumbusha, Alikiba na wafuasi wako na wakumbusha, kumbuka Sodoma na Gomora wote walikwisha. Kumbuka Sodoma na Gomora walichoma moto kwa kukataa kutubu, waliimbia mapenzi badala ya Mungu, waliyasifu mapenzi badala ya Mungu, walitumia sauti za kusifia dunia, walitumia vipawa vyao kuwapotosha watu, walitumia vipawa vyao kuisifu miungu, wakamuacha Muumba wao ndiye aliyewaumba. Matokeo yake walilia, na watoto wao walilia, wakiwa motoni walilia, walijilaumu walilia,
Asante tu. Tunaangalizia TV sasa kanisani ili mjuage kanisani kwenu kuna kila kitu. Na TV iko tunaangalia TV ili msije mkaenda kwenye vibanda umiza. Angalia, kwa sababu kwenye simu wewe ukiingia una ya kwako yanayokunogea. Bwana asifiwe. Lakini ni wimbo ambao kwa sababu hata wale wanaosema sitaje majina ya watu, engo walivyowataja watatabika sana. Yaani kwa nini niambie nimrudie Mungu? Itakuwa tabu sana. Lakini swala sio yule anayekuwa ametajwa. Swala ni wengi wanapata ujumbe kupitia mtu anayetajwa. Yaani mtu ni mfano wa tabia zilizo kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho unaweza kuwa unaangalia, angalia kutaabika nakoweza kutaabika, kutaka kile kitu kiumbike. Sasa sio sisi. Sio sisi watu wa Mungu, sio sisi. Sisi tunaviwekaweka. Sisi tunaviwekaweka. Ni kweli sio lazima wewe ufanye vinne kwa siku. Wewe anza kimoja, lakini kimoja kiwe kinakuwa bora. Nachoongea hapa ni unayofanya wewe ambacho unaita ni kazi ya Mungu. Ni kazi ya Mungu. Yaani wewe unachofanya wewe unaita ni kazi ya Mungu au naishi kwa ajili ya Mungu. Unaweza ukakisimamisha kifanane na nani? Kijana fulani kwenye ule wimbo wa Lulu yule aliyekuwa bonge alikuwa anasema Mungu haangalii mwanzo mzuri bali mwisho wenye ushuhuda. Unahitaji kila leo uwe na jambo linalozidi mambo. Unahitaji kila leo uwe na jambo, uwe na hata kama halijatokea, lakini mpigo unaopiga kama utashindwa mengi, ila liwepo jambo. Sio lazima kuongea, liwepo jambo utafanya kwa namna yoyote, useme hili ni la ufalme wa Mungu, hili ni la kuonyesha kwa Baba ama kwa mtu yoyote aliye kwenye ufalme wa Baba, ama kwa mtu yoyote mwenye matumaini ya faraja na ukombozi wa jamii. Hili ninalofanya leo hapa. Hatuwezi kuepuka kufanya kazi za uzalishaji za kwetu binafsi. Lakini ukiwa katika kazi za uzalishaji unafanyapo nini? Makusudi ambacho kinaingia kwenye nafasi ya kumuonyesha Baba kwamba leo nimefanya haya. Ilitakiwa kila wakati, kila tunapokaa, kila tunapokuwepo. Lakini inapokuwa si rahisi kihivyo, maidia kiwepo kitu cha kuwaonyesha ama cha kushindanisha na wapambanaji, wakimbiaji wa aina yoyote. Sema hiki kitaonyesha. Mfano mimi alipoimba tu Paschal Cassian ule wimbo, nilipo utazama tu ule mchana ule, nikautazama tu ule wimbo. Kwa bahati nzuri umemaliza tu ule wimbo, shajua uko YouTube kimefanyika fanyika, umemaliza tu ule wimbo ukaanza kuplay wimbo wangu Anakuja Yesu. Ona hii Sodoma na Gomora, na hii Anakuja Yesu, nimeimba hii Sodoma na Gomora hii. Wimbo wa Cassian nitakata kipande ili niendelee kupromote kule aliko urusha kule, watu waufuate kule. Lakini baada ya hapo wajue kitu cha aina hii. Mungu ana sauti fulani ya huruma sana.
Diamond nawe Zuchu nawakumbusha, Diamond nawe Zuchu nawakumbusha, Walikwisha. Kumbuka Sodoma na Gomora, walichoma moto kwa kukataa kutubu, wakafata ya dunia, wakaisifia dunia. Harmonize na wafuasi wako na wakumbusha, Alikiba na wafuasi wako na wakumbusha. Kumbuka Sodoma na Gomora, wote walikwisha. Kumbuka Sodoma na Gomora, walichoma moto kwa kukataa kutubu. Waliimbia mapenzi badala ya Mungu, waliyasifu mapenzi badala ya Mungu. Walitumia sauti za kusifia dunia, walitumia vipawa vyao kuwapotosha watu, walitumia vipawa vyao kuisifu miungu, wakamuacha Muumba wao, ndiye aliyewaumba. Matokeo yake walilia, na watoto wao walilia, wakiwa motoni walilia, walijilaumu walilia, matokeo yake walilia. Kina Diamond mrudieni Muumba wenu, kina Harmonize mrudieni Muumba wenu, kina Alikiba mrudieni Muumba wenu, kina Rayvanny mrudieni Muumba wenu. Hizo sauti mwimbieni yeye Mungu, hizo sauti aliwapa kwa ajili yake, hizo sauti mwimbieni yeye Mungu, hizo sauti aliwapa kwa ajili yake, mrudieni yeye.
Yeah, amen, hallelujah. Yeah, amen, hallelujah. Yeah, amen, hallelujah. Yeah, amen, hallelujah. Anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Oh, kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwamba huyo ndiye Bwana. Yeah, anakuja Yesu. Wapendwa, anakuja Yesu. Oh, anakuja Yesu. Yeah, anakuja na mawingu. Yesu anakuja na mawingu. Yeah, kila goti litapigwa. Yeah, amen, amen. Amen, amen, amen. Ni kweli ilitabiriwa kwamba hakuna pigo wala tukio ambalo litawashitua wanadamu. Kila uchapo watazidi kuwa wabaya, hakuna tetemeko litawashitua, hakuna mafuriko yatawashitua, hakuna maporomoko ya udongo yatawashitua, hakuna aina ya vita itawashitua, hakuna ushoga utawashitua, wala kimbunga kitawashitua. Watasema ni mabadiliko ya tabia nchi, Watavipa majina, mala Hidaya, mala Jobu na majina mengi watakayovipa matetemeko yatakayotokea, yote watayapa majina. Zitatungwa sheria mbalimbali za kudhibiti watu kutenda mema ama kukosoa ama kupinga ubaya na uovu utakaotendwa. Sheria hizo zitasema usitaje jina la mtu akifanya ubaya wote, hasa mwenye cheo au mali, ila kumusifia tu. Takayejaribu kuwa mwema au kupinga uovu utashambuliwa na watu wote, wakisema una hekima, unajifanya mtakatifu ama mkamilifu peke yako, hapo jela inakuhusu, ama kipigo, matusi na kifo. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, utake usitake, upende usipende, nasema nakuja Yesu, nasema nakuja Yesu, anakuja kumulipa kila mtu alilolitenda. Oh, kumulipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Anakuja Yesu, anakuja Yesu kumulipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Anakuja Yesu, anakuja Yesu, anakuja Yesu, anakuja Yesu. Na kama ilivyo kuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina na gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na hali kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote, wajanja wote na machekibobu wote, watawala wote na matajiri wote, masikini wote na wazuri wote, waliokuwa na malengo ya kupanda cheo, kupata pesa ama kusafiri, wote malengo yao yakafia hapo. Ndivyo ilivyo hata kwetu. Sasa ni malengo mbele, wanajenga, wanaoa na wahubiri wamekazana kufundisha.
Na kutabiri watu kuoa, kujenga, kutajirika. Ushoga, ubaya, uovu na enea kwa kasi, wahubiri wanaona utajiri, cheo, magari, watoto na wachumba.
Weka na sigara, weka. Ni biashara.
Hey, amen, hallelujah. Hey, amen, hallelujah. Hey, amen, hallelujah. Hey, amen, hallelujah. Yeah. Useme Mungu hayupo.
Huyo Mungu unayemtetea sio baba